Na sisi tuna aggregate mapato ya recording rights.
Sema dada yangu Witness hapo. Pia na mimi nitaomba nichangie tu kidogo hapo. Unajua kiukweli wa Mwenyezi Mungu, msanii yoyote mpaka utoe nyimbo hata moja tu ikihit, maana yake wewe mkali. Na kila hakuna mtu anaweza kusema eti mimi nikaamka asubuhi mimi mwenyewe tusiweze kusikia nyimbo zangu mwenyewe siku nzima, siwezi, ndio mwenye nyimbo zangu. Kwa tafsiri hivyo, mshabiki atasikiza muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu. Kwa maana kuna nafasi kubwa kusikiza nyimbo za watu wengi. Na kitoka muda huo baadaye pia tena kusikiza nyimbo ya huyu, aba kesho yake pia ipo hivyo. Kwa sisi kama sisi wasanii, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe kwamba mimi kama wewe umeweza kutoa nyimbo moja ikahiti, basi wewe una talent. Kwa sababu wasanii ambao hawajatoka ni wengi sana, hawajapata bahati. Haimaanishi kama wao hawana talent, lakini wakati wao labda hawajafika. Lakini the fact kwamba umebahatika kupata nyimbo na imeshahiti, yaani usijistress utaona wewe tayari yaani wewe ni mkali sana. Sasa kinachofuata hapo tunafanyaje kumove mbele? Kuliko sisi tukawa tuna hajua hapa Tanzania tuna tabia kuoneshana nani mkali kuliko mwenzie mpaka leo. Yaani mpaka leo nyinyi mnajijua kama nyinyi wote wakali tu. Hiyo mtu nani asiyejua humu ndani Alikiba ni msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani sio Filikiu msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Rayvanny msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali? Hizo tushavipitisha vote. Sasa tunafanyaje tu move mbele? Haya tuwezi kuwa tunabaki tulisha mimi mkali kuliko fulani. Sasa tumepata nini? Kwa sisi kama sisi, mimi nafikiri, alafu sio tu sisi, unajua sisi wasanii bahati mbaya tunazungukwa na watu wanatuongoza. Au sio wanatuongoza, marafiki, jamaa, vyao humo ndani. Kwa hiyo pia lazima watu encourage sana katika kuona namna gani tuna move mbele kuliko kutulishana chuki za wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zinaturudisha sana nyuma. Yaani si make sense. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye yani mimi nafikiri Moze anajua, mtu hata nizungumzie kitu gani mimi siingii kutazama. Mimi sitazamaje. Kwa mtu kanaongea kitu mimi sijui ulisema nini kuhusiana na mimi. Kwa sababu kibinadamu mimi nina nyongo, naweza nikaona nikajisikia vibaya nikataka nikujibu. Au nikaimba nyimbo nikupige kijembe, au yaani sana toka kwenye focus, nawaza nipande Insta story nikuandike, au nawaza nikipost picha nikuandike kama umeiona hiyo. Sasa nini? Yaani wewe huko watu wa West wanazidi kuondoka. Nyinyi mko huko mnabishana katika mabishano ambayo ha make sense. Dangu umeongea kitu kimoja kina point sana. Mimi hapa juzi kati nilienda kushuti hapa kati nimetoa 4 video zangu. Eh bana, ukifika wale ndugu zetu wa Nigeria, unajua industry haiwi ni somo na muziki tu, kwa sababu mwanamuziki peke yake hawezi kuifanya tasnia ikafika inapotakikana. Inaanzia kuanzia chini, kuanzia kwanza producer mwenyewe mdundo anaopiga. Mimi producer anawanunuliaga paka saundi. Yaani naomba jamani nyie, hebu changamkeni, mnatutukanisha kweli kweli. Toka kwenye producer inaenda paka kwa ma stylist. Yaani unakuta mtu anashoot video, shati liloletewa na kabisa ile shati sio la ushindani. Yaani unaona da, shati hili mimi nitalivaa, lakini kimangala shati alovaa mtu kutoka nchi fulani anaona kabisa huyu mtu mimi ananibutua. Kwa maana naye ni mtu anachangia kukufelisha, kikufelisha wewe, anafelisha industry nzima, mnaonekana mpo nyuma. Inatoka hapa kwenye madirector. Mimi naongea na madirector, naambia kwa nini mna tatizo gani? Madirector. Yaani ukiuliza mtu kama Kenny au mtu kama Hanscana, mimi nikiongea nao yani mimi naona watu naambia kwa nini mnakwama wapi? Inakuwaje inatokea ukiangalia kabisa video zetu ukiwa halali wa Mwenyezi Mungu na video za watu wengine wa West zimetuzidi. Sasa wewe huna roho ya kishindani, yani wewe huumii kuona kwamba wale wamekuzidi. Tatizo nini? Lenzi tulinuaga lenzi, kamera tukanunua kamera, bado mtu anatoa kitu cha ovyo. Kwa ina maana wao nao wanachangia kutufelisha sisi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unatoa kitu ukiangalia una kabisa kwenye styling mbovu, ukiangalia kwenye mdundo quality hauna, ukiangalia kwenye video quality hauna, ukiangalia pengine labda yani kila kitu yani wewe, alafu unaenda kushindana na mtu ambaye kuanzia styling, kuanzia audio mpaka video, dundo likipigwa na chupa na kabisa kama I say au mtu mimi kanipiga.
Sasa lazima huku pia tubadilike, ya watu wa chini huku. Mimi namwambiaga kitu Noeli, namwambia Noeli, wewe unaweza ukajiona tu ni diva Noeli unatuvalisha, lakini wewe mavazi yako yani yanasimamia industry nzima. Unapokuwa stylist, unachotustyle sisi kinaenda kwenye mashindano ya kidunia au mashindano let's say ya Kiafrika basi. Kwa hiyo unapofikiria mavazi, fikiria mavazi kweli kweli, kwa sababu la sivyo ukinitolesha boko mimi umenizalilisha, na sio tu mimi, industry nzima. Kwa hiyo sio tu kwa wanamuziki, pia na ndugu zetu maproducer, ma directors, ma stylist. Jamani, tuamkeni, inakuwa ni aibu. Mimi namwambiaga mtu wakati mwingine, hebu wewe wacha kujiwaza wewe, fikiria tu basi kama una mtoto, hauoni aibu unavyomdhalilisha mwanao? Wewe hujisikii vibaya kama product yako yani inakuwa sio bora, kana kwamba mwanao anashindwa kuwa proud akitembea? Basi acha mwanao, mzazi wako. Hivi ujisikie aibu kwa unamdhalilisha mzazi wako kwa kitu unachokifanya? Yani wewe ukipi time, haukileni, haujifunzi kukifanya, hauoni unamfedhehesha mzazi wako? Basi acha wewe, pengine wewe huna habari, wewe kama mimi basi angalia hata familia yako nyuma. Kwa hiyo dadangu muongea kitu kimenigusa sana, ndio maana nimezungumza hivyo masuala kwanza stylist au nini.